Ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Dozi juu ya dozi. Tumerejea hapa.
Eha.
Tulikujuza kuhusu Super Royal Sports ya PMBet. Hapa tena ninayo habari nyingine kuhusu Royal Win Plus. Wale ambao tunasema sisi kubashiri hapana, kubashiri hatuwezi na hatuzijui timu nyingi, basi option yenu ni moja tu ya kucheza michezo ya kasino ya mtandao ambao haikuhitaji uwe una ufahamu wa kiasi hicho na michezo mbalimbali ya kubashiri. Hii inakupeleka tu kwenye michezo ya kasino ambayo inakuwa kama games ambazo zipo kwenye simu yako. Ipo michezo kama Aviator ama kindege wanavyoita huko watoto wa mtaani, ambao hiyo inakufanya kuwa rubani, sio tu rubani ambaye utaendesha ndege bila malipo, bali rubani ambaye utavuna kiasi cha pesa ambacho utafanikiwa kukipata. Lakini mbali na hapo, utakuwa sehemu ya washindi wa ndinga aina ya Nissan X-Trail ama Toyota Harrier zinazotoka PMBet. Lakini vile vile kuna michezo zaidi ya 5,000 kama Aviator na mingine mingi ambayo inapatikana huko. Ni magame kama ambavyo magame yapo kwenye simu, lakini magame haya unakuwa unacheza huku unatengeneza mkwanja wako.
Mavumba.
Unasubiri nini sasa? PMBet ni sehemu sahihi ya kuweka mkwanja wako, kwani haupotezi bali umewekeza kwa ajili ya kushinda hayo mengi zaidi. PMBet ni chapa yangu hii ambayo nikikaa hapa lazima nitaipigania. Mkenge, ulikuwa unataka useme nini? PMBet nayo hapa mimi.
Ana cha kusema sasa?
Mimi no comment.
No comment.
Ukitaka niseme nitasema.
Hauna hata ukipewa useme. Tuendelee.
Na nitampa mwaliko pia. Sasa sijui tutafanyaje.
Mwaliko nini?
Kuna sehemu nilikuwa nataka twende naye.
Kama ni ukweni achana nalo, ataenda kuzalilisha.
Sio ukweni.
Wapi?
Tukapate tu burudani, lakini pia tutakuwa tukiangalia movie mbalimbali.
Kuwa makini, umesikia? Anakupa mwaliko mpande gorofani, mkaangalie na movie.
Kwa kaka,
Okay, twende kwenye dozi juu ya dozi.
subiri. Isiwe kama wale wazee wako wa Kibaha wameleweshwa ili wakafanya vitu vya ovyo.
Ni movie tu.
Nakula popcorn zile.
Labda nimsaidie Meki, samaki alifunga mdomo huwezi kumnasa kwa ndoano.
Naam. Na uzuri mimi nimesema toka mwanzo, shati alilovaa
Linaonekana kama wale watu wa fukweni.
Huyu ana mizengwe.
Yaani hapo wanavaga na vipensi fulani hivi. Yaani mle mle.
Unajua jinsi ya kitu, jue kuna vitu nyinyi ndio kwa mnafa.
Ila leo si Ijumaa.
Huyu ana mizengwe.
Ndio, lakini ile shati ulovaa wanapigaga na vipensi wenyewe na
hapana.
Hii shati la shida gani?
vidala chini.
Shati kabisa si ya unyama hii.
Ndio, si ndio zile shati watu wanaendaga summer.
Yani unasema Mkenge sio baya, shati hilo kali.
Ah, unanivesha kilemba cha ukoka bwana wewe.
Hapana, hapana.
Lina machungwa machungwa nini?
Yes.
Hapo anakuwa ameshikilia glasi yake ya mocktail au cocktail. Hatari.
Mocktail.
Mocktail.
Na unaona, anajua huyo, anajua.
Unajua? Anajua, twende.
Sasa twende kwenye dose juu ya dose.
Doors your doors.
Ndio.
Tupe dose, tupe dose, tupe dose.
Nini kifanyike kuwalinda wananchi na matapeli wanaotumia njia ya kujiita wawekezaji? Bana, mimi ni mwekezaji, njoo utaweka hapa 500,000, ukiwaleta watu wawili, katika wale wawili wewe utapata 100,000 moja, nao wawili wakileta wawili utakuwa una 200,000 mbili sawa na 500,000 ambayo uliweka, na utaanza kuvuna hivyo kadri watu watakavyoongezeka.
Sio hivyo tu. Mimi nalimisha kahawa na mashamba ya kahawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Njoo uwekeze kwenye shamba la kahawa.
Ndiyo.
Wekeza milioni 1, tunaanzia milioni 1 uwekezaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Wekeza milioni 1, kila siku tutakuingizia shilingi 5,000 5,000 au 10,000 10,000 ndani ya miezi 6.
Ndiyo. Ambayo kwa
Unajikuta unaingiza, yani anakutajia hela mara mbili ya uliowekeza.
ya ulioweka
Kama umewekeza, kuna watu, kuna kipindi waliambiwa wekeza si kwenye vanila milioni 1 na 500,000, unakuja kuvuna milioni 18.
kwenye vanila.
Umesema nini kifanyike?
Na baada ya hapo kifanyike sasa kuwalinda wananchi kwenye miradi ya uwekezaji wa kitapeli kama hii.
Ngoja niambieni kitu. Watu wengi wanaotapeliwa sio kwenye level za wawekezaji, hata katika maisha mengine ya mtaani. Mbele huwa wanatanguliza tamaa.
Tamaa.
Yes.
Watu wanataka hela za haraka haraka, Mkenya.
Yaani mimi Meki, Maria, Alex, Raymond, rahisi mimi kunitapeli kabisa kabisa,
Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli?
kwa sababu nakujua mzee wangu, tunakutana barabarani, sijui nasaba yako, sikujui unaitwa nani, Sina namba yako ya simu, unaniongelesha. Eti mwanangu. Kwa hiyo anakujaza. Na wewe uvokuwa mpuuzi, the way anavyokujaza, yani wewe unafikiria kama umpige. Ndio tunasema pale pa aliyetoa cheni bandia naye pia akapewa
Yaani ukiachana tu na hao matapeli wa hivi.
Pesa bandia.
Sasa hivi kuna wale matapeli
Sasa kuna wale ambao
Ndio nasema kiujumla, yani yeye
wawekezaji.
wamenyooka mkeenge, yani wanapewa platform, wanapewa waandishi wa habari.
ndio kiujumla. Sasa ndo si anakuja bwana, ukiweka 500,000 hizi
Sio kwamba atakubananisha kutapeli,
ndo nakwambia vipi?
Wanatoa matangazo.
inatangazwa kabisa.
Sawa, yani anapeleka sijui kuna nini na nini na nini, anasema wewe sasa wewe bwana, kumbe ni jika 500,000 sijui nani.
Hivi mnaikumbuka Desi?
Ni wizi.
Desi unaikumbuka?
Sikuipata hiyo nafikiri.
Mtoto mdogo huyo.
Wewe unaikumbuka Desi? Hebu
Naikumbuka vyema sana.
Ni ya lini kwani?
muelezee Desi.
Desi nao ni wizi wa namna hiyo.
Watu wamelizwa sana.
Sio, umeelewa? Ndio maana nasema vipi kitu kimoja. Watu wengi wanaotapeliwa, 90% kama sio 100, wanatanguliza mbele tamaa. Lakini mimi Rais Maria kuja kuniambia bwana Mkenge kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Si Maria, si staff mwenzangu, si Raimondi, si Meki, si Alexi. Yaani mimi natoa wapi mashaka? Lakini unakuta mtu anakuja hasa wewe unatazama ile ambayo utapata. Bwana unajua hii tukiweka kwenye hiki kilimo hiki tunaweka kiasi hiki kwenye vanilla baada ya muda fulani, uongo mtupu.
Kwanza ibidi nianze kucheka. Unajua wengi wanaoingia kwenye huo mfumo wa uwekezaji, ukiangalia wengi ni wa mama, watu wazima, lakini pia wa baba ambao wengine too bad wanakuwa wamestaafu, wanaingia kwenye mfumo huo.
Yes.
Kwa sababu mtu anapokuwa kazini mwingine anakuwa hana ufahamu na chochote kinachoitwa biashara. Kwa hiyo anapomaliza amestaafu, anaambiwa njoo uwekeze hapa milioni 30, baada ya muda fulani utavuna milioni 120.
Wizi tu maskini Mungu anaibiwa kwa watu.
Si unaelewa? Mzee anaenda kuwekeza. Unakuta kwenye ile milioni 30 yake sana sana anaweza akajikuta amerudishiwa milioni 5 tu au asirudishiwe kabisa.
25 yote.
Baada ya hapo kimya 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 kimya, mwisho wa siku mradi umekufa.
Milioni 5 sio amempenda milioni 5.
Tumeona watu wamepita kwenye hizo heka heka. Tumeona hapa hapa hizo kesi mahakamani pale zipo nyingi sana.
Na Maria bora huo mradi ufe. Huyo baba yenu kama ndo alienda anakufa yeye.
Bana.
Kwa sababu anakuta ametoa hela nyingi, alafu sasa anakuja kushtuka pale kuna upigwaji. Too late. Hana hata kwenda kumshika hata mashati.
Wajua kilichonifanya niandae hiyo topic, jana nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikawa napita kwenye mtandao nikakutana na, unajua ule wimbo wajinga ndio waliwao.
Wajinga ndio waliwao. Ndio.
Nikakutana na huo wimbo, lakini kuna wenzetu ambao walifanya interview na watu ambao wamepigwa hizo pesa, ni watu wazima walikuwa wanalia.
Ndio. Ndio.
Sasa ndo hizi peji nyingine hizi zikachukua picha za wale watu zikawekea na hiyo nyimbo. Wamepigwa wakiaminishwa kwamba wekezeni kwenye kitu fulani, kila siku utakuwa unarudishiwa kiasi fulani. Mtu kawekeza milioni 1, kwenye milioni 1 amerudishiwa milioni 2, 200,000 peke yake. Baada ya hapo hakuna kinachoendelea. Akipiga simu hazipokelewi. Akienda ofisini wamehama.
Kamezwa huyo.
Sijui unaelewa? Na sio peke yake. Sasa nikaja kugundua kumbe huo mradi upo na aliyepigwa sio peke yake. Yaani ukija kuangalia huku ni wengi watu wana comment, wana comment, wana comment.
Ni mlolongo afu pia ni
Kwa namna gani serikali inaweza kusaidia watu?
Na hao watu ambao wanatapeli sio kwamba hawajulikani, wanajulikana, wanajitangaza na wanatangaza maproject na wanabebwa na watu.
Bwana, vitu vingine bwana, nisikilize Maria bwana. Nakwambia Meki, vitu vingine bwana, sio kila kitu bwana tusingizie serikali bwana.
Mkuu wa mkoa akati anasikiliza zile kesi, mkuu wa mkoa wa Arusha.
Kwa hiyo unataka kusema sisi tu tunamalizana nao huku.
Sio kumalizana nao. Yaani sio sisi kumalizana nao au sio kila kitu kusingizie serikali. Tamaa tu.
Sawa, tamaa ina ile, lakini mradi ukionekana unalipa.
Sasa Mkenge, tupo kwa ajili ya kujitafuta twende mbele. Na serikali inatuhamasisha tuchangamkie fursa.
Nisikilize Maria, nisikilize Maria. Serikali, mimi naamini serikali kabla haijatoa hivyo vibali lazima ifuatilie hiyo taasisi.
Fursa inayokuja watu wanaingia kwa sababu Sasa kuna nyingine ndo tunaziona zimeshaaminika lakini na bado zinatapeli.
Lakini kama wanatoa vibali serikali bila kuifuatilia hiyo taasisi, Sasa tena hapo tuseme vipi tena?
Ndio tunarudi pale pale, kwa sababu wawekezaji hawa ukiachana na matangazo ambayo wanakuwa wanayalipia huko kwenye social media, kuna matangazo wanaenda kabisa kwenye vyombo vya habari, wanatoa mfano.
Sasa si ndo hapo?
Kuna wengine wanaamua kutumia redio za dini.
Bana we.
Sijui unaelewa, aenda kwenye redio za dini, anaamua analipia, anafanyaje na vitu kama hivyo. Sijui unanielewa. Sasa kitu kikishatangazwa kwenye redio ya dini tena jamani, 100% mimi naamini huu mradi kweli
Na nani?
Kama ngoma inaenda, kama ngoma inapelekwa pale Radio Maria, maana Radio Maria kabla hajaanza bana inaanza Maria Mtakatifu Baba Mungu tuombee sisi wakosefu sasa sana kufa kwetu, amini.
upo, unaeleweka na nini.
Unapigwa msalaba pale, ngoma inaanza.
Na sasa
He, tena unaenda kudhulumu humo.
itakuwa.
Bwana, sisi tunaomba wawekezaji, tunajua tunawapenda sana, lakini ukiachana na kuwapenda sana tunaamini kupitia nyinyi mnainua vijana na vitu kama basi hizi project mnazozianzisha ziende na zifike mwisho, zisiishie katikati.
Ndio. Ndio.
Maria,
Communication na watu iwepo. Kama mradi umepata hasara au nini, communicate na watu ambao wameweka pesa zao pale.
nikwambie kitu Maria. Aliwahi kusema mwanafalsafa mmoja wa Plato. Plato, yes.
Ndio mkenge.
Plato anasema hakuna
Aha, we Maria nini?
Ukikalia hiki kiti nimekuja kugundua kina madini sana.
Plato, nisikilize, Plato anasema hakuna muuza nyama buchani anayeuza nyama ili wewe ukapate vitamini, wewe unayenunua.
Ndio. Aha.
Anauza nyama ili apate faida.
Kwa maana hiyo tumsikilize, inawezekana na hoja.
Kwa maana hiyo hawa ambao wanakuja kuleta hizi
Yaani ngoja kwanza, ngoja mkenge. Yaani mpaka hapo alipofika bado hujapata huyu anaongea nini huyu?
Ngoja tumsikilize.
hawa wanakuja kuleta hizi biashara, haji kukukomboa wewe, anakuja kuchukua hela yako wewe.
Sasa si ndio hivyo.
Kwa hiyo wakati wewe unaamini mimi naenda kuinuka, kumbe naenda kudidimia na
Biashara ni
Kwamba
hapana.
kuangamia, maskini ya Mungu.
Biashara ni exchange bana.
wakati wewe unaiona fursa, wenyewe wanakuona wewe ndo fursa.
Wewe unataka product, unataka hela.
Fursa.
Kwamba wewe unasema fursa inakuja na wenyewe wanasema hiyo fursa inakuja.
Ndio hivyo.
Hatari.
Kwa hiyo akati nani yule wanyama gani hawa wanaitwa nyumbu anataka kuvuka kuelekea kwenye fursa upande wa pili, mamba anamuona fursa nyingine hiyo inakuja.
Na mama anagesha anasogea sogea kama katulia hivi.
Anaona fursa hiyo ndio kupita.
Kuna fursa nayo inakuja huko.
Okay. Lakini jamani, mimi naendelea kusisitiza kwa vijana, tunaposikia kuna miradi ya wawekezaji inakuja nchini, fuatilia, pata muda wako, confirm vizuri mradi huo ndio uingize pesa yako hapo. Lakini kwa wale wazee wangu ambao ni wastaafu, jamani, umefanya kazi miaka yako 30, 40, umepata kiinua mgongo chako, umestaafu, hiyo pesa kuliko kwenda kuiwekeza kwa wawekezaji, ni heri ukaamua kuiwekeza kwenye biashara zako hata wewe mwenyewe binafsi. Nunua hata kuku, fuga mwenyewe, wakifa unasema hawa nilikuwa nawafuga mimi wamekufa wenyewe.
Wamekufa.
Au zikikushinda sana, fanya biashara ambazo hazipostiki, unaweza kufika mbali zaidi.
Au ikikushinda kabisa.
Naam.
Ngoja tunyamaze.
Naam, twende kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Tufahamishe mwanangu.
Nipo makini sana na vitu vyangu.